J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Na hizi ni story kutoka katika mitandao ya kijamii, watu mashuhuri kwenye soka, nini ambacho wameandika siku hii ya leo, ikiwa leo ni tarehe 22 mwezi wa 10 2024. Kikubwa ni kupita katika ukurasa wa Instagram wa Wilson ORUMA. Nimeona ameandika kitu hapa akisema kwamba hadhani kwamba viongozi wa Simba au hana uhakika kama viongozi wa Simba Sports wanamsaidia Fadlu Davids vya kutosha kufikia malengo yake ambayo amejiwekea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Akizichambua mechi mbili za dabi ambazo Simba Sports Club msimu huu amepoteza, mechi ya Ngao ya Jamii na ile mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imechezwa juzi tarehe 19 mwezi huu wa 10 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa, na Simba kupoteza kwa bao 1-0 dakika za jioni kabisa, bao la kujifunga la Kelvin Kijili. Sasa kikubwa ameandika vile ambavyo amemuona Fadlu Davids, lakini akisema kwamba ni mwalimu mzuri, lakini hadhani kama au haoni kama viongozi wa Simba wanamsaidia kufikia malengo yake kocha huyo raia wa Afrika ya Kusini ambaye ndio msimu wake wa kwanza ameingia ndani ya Simba Sports Club. Wilson ORUMA ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kabla sijakusomea kiundani zaidi details ambazo ameziandika, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba Fadlu Davids mpaka muda huu amepoteza mechi mbili za dabi ya Kariakoo, 1-0 kwenye Ngao ya Jamii na mechi ya mzunguko wa kwanza NBC Premier League. Hizi mechi zote mbili amepoteza kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake. Amepoteza mechi kwa sababu yeye as a coach hana uwezo wa kuzicontrol. Mechi ya Ngao ya Jamii Simba Sports walitakiwa kupata mkwaju wa penalty baada ya Shadrack Boka kukosa mpira na kumkita Kelvin Kijili. Mechi ya Jumamosi kuna matukio matatu ambayo Simba Sports walipaswa kupewa penalties tatu, anavyosema Wilson ORUMA. Shadrack Boka dhidi ya Kibu Dennis, Ibrahim Bacca dhidi ya Kibu Dennis, Mudathir Yahya dhidi ya Kibu Dennis. Mechi ya Ngao Fadlu Davids aliwalimit Yanga Africa kuwa na shoot on target tatu peke yake ambazo zilitokana na zero big chance created. Mechi ya ligi kuu walipata on target 4 ambazo zote zilitokana na zero big chance created. Mind you, hii timu umri wa miezi 4 peke yake. Nilisema na nasema tena, Fadlu Davids anakuja kuwapa Simba Sports Club kila kitu walichoahidiwa. Anahitaji support kubwa economically, politically, socially kutoka kwenye kauli, yani akimaanisha viongozi. Mpaka muda huu sina uhakika kama viongozi wa Simba Sports wanamsaidia Fadlu Davids vya kutosha kufikia malengo yake. Narudia tena huo mstari wa juu, au rudia tena huo mstari wa juu hapo ni muhimu sana. Mstari ambao ukisema kwamba mpaka muda huu sina uhakika kama viongozi wa Simba Sports wanamsaidia Fadlu Davids vya kutosha kufikia malengo yake. Hiko ndio kitu ambacho anakiona Wilson ORUMA ndani ya Simba hivi sasa, akisema hadhani kama au hafikirii kama viongozi wa Simba wanamsaidia Fadlu Davids kufikia malengo yake. Unafikiri kwa nini Wilson ORUMA anasema hivyo? Kwa sababu Simba wamefungwa mechi mbili za dabi, kimaanisha ile Ngao ya Jamii ambapo nusu fainali walifungwa goli 1 na Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia juzi katika dimba la Benjamin Mkapa tukishuhudia Simba Sports Club dakika za jioni kabisa akiruhusu bao ambalo lilianza kwa mpira kutengwa, Chama alipiga, golikipa Kamara akaucheza, akarudi ndani ya uwanja, Maxi Mpia Nzengeli akaweka golini, lakini pia mabeki wa Simba Sports Club kuchanganyikiwa, Kelvin Kijili akauzamisha kwenye nyavu. Ni mechi ambayo Simba Sports Club pia amepoteza. Jumla mpaka sasa mtaani Michezo minne mfululizo tunaona Simba Sports Club akipoteza dhidi ya watani wake Young Africans, na ndio rekodi ambayo Young Africans wanatamba, lakini tumeona baadhi ya magwiji kwenye soka wanasema sio rekodi mpya kwa sababu hata Yanga alishawahi kufungwa mara nyingi mfululizo kama hizo mara 4 na kuendelea. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Kuanzia saa 2 za asubuhi tulikuwa wazi na tuko wazi mpaka 4 za usiku. Tembelea katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pia unaweza kufika pale mkabala na zahanati ya Mtoni, au unaweza kufika Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Lakini pia tunapatikana Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule pale Kigamboni. Wala usiogope vioo, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Tunafanya huduma kwa bei nafuu kabisa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada kwa shilingi 2000 za Kitanzania, lakini tunaosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka super black, tunapaka wave, tunapaka bleach, tunapaka purple, tunafanya steamer, pedicure, scrub za aina zote, manicure pia. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tunasuka mitindo yote ya nywele kwa bei nafuu kabisa, tunapo dry kuanzia shilingi 3000 za Kitanzania, simple makeup kuanzia shilingi 5000, tunafanya weaving, tunafanya bonding, lakini pia kila kitu ambacho nakijua wewe mpaka kupaka rangi kwenye kucha tunafanya katika saluni zetu za kike. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page kupitia J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.